Familia ambazo miili ya jamaa zao ilitolewa katika msitu wa Shakahola sasa zinataka serikali kuwapa miili hiyo kwa shughuli za mazishi. Baadhi ya jamaa za waathiriwa wakisema kuwa kimya cha serikali kuhusu matokeo ya sampuli za msimbojeni wa DNA zilizochukuliwa mwezi Mei kimewaacha njia panda. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, wanaharakati wa haki pia wanaitaka idara ya ujasusi kutoa matokeo hayo ili kuanzisha mchakato wa kupata haki kwa waathiriwa wa sakata hii ya dini potofu iliyoongozwa na Paul Mackenzie.
Kuna nini? Mbona hatuelewi na serikali ama
Katika mtaa wa Mtangani mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, Agnes Kombe anatafakari kuhusu hatma iliyowakumba wajukuu wake.
bado gharama kosea, labda mtua.
Agnes aliwapoteza wajukuu wake watatu kwa dini potofu ya Paul Mackenzie.
Tunataka kujua,
Alipotoa sampuli za msimbojeni wa DNA mwezi Mei, Agnes alikuwa na matumaini ya kupokezwa miili mitatu ya wajukuu wake, ila zaidi ya miezi minne baadaye, familia hii bado inasononeka sio tu kwa msiba uliowakumba, bali pia kwa kukosa nafasi bora ya kuwaomboleza wapendwa wao.
tunauliza tutapewa miili ya watu wetu au wameshazika? Na kama wamezika basi si watuambie tuwe tunatoa hiyo kwa roho, maana roho bado zimejaa uchungu.
Upande wa nini wa TNA. TNA tuko na madaktari ndugu wamesoma. Hii kitu si kitu ya kukaa, ingekuwa imekaa kwa muda mrefu. Wangekuwa wamemaliza tayari DNA, wangekuwa wamepeana watu mili wamezika.
Jumla ya miili 429 iliyofukuliwa kutoka msitu wa Shakahola imehifadhiwa katika kontena hii ili kutoa nafasi kwa miili mingine kuhifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Malindi. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameendelea kushinikiza kutolewa kwa matokeo ya uchunguzi wa maiti ili kuanzisha rasmi kesi dhidi ya mhubiri tata Paul Mackenzie ambaye alitiwa nguvuni mwezi Mei.
Justice imeanza kuwa delayed na tuna shauku kuwa justice itakuwa served to the victims members ambao familia zao ziliangamia kule.
Kufikia mwisho wa mwezi Julai, uchunguzi wa miili 364 iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola ulikuwa umekamilika. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.